Mtazamaji, unaambiwa mpaka sasa hivi hali ya Kajala Masanja sio poa, na tumeona pia Paula akimwakilisha pia mamake mzazi mpaka kwenye shughuli nzito ya ndugu wa karibu kabisa ambayo Kajala ameshindwa kufika, sababu ikiwa ni kuvunjika kwa penzi lake kati yake yeye pamoja na mtoto wa Kimakonde. Bana, hizi ni habari mbaya pia kwa kutokea Tanzania, ikiwa tumeshuhudia uchumba siku za hivi karibuni. Lakini mambo ndiyo hivi yanavyokwenda, mambo yako moto, yako kasi, spidi kinoma noma. Tunaendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu uzima, tuendelee kushuhudia hizi filamu ambazo tunaendelea kuzishuhudia kutokea hapa Bongo Tanzania. Ikiwa penzi la Harmonize pamoja na Kajala ni miongoni mwa penzi ambalo lilitabiriwa na watu wengi kwamba huenda lisitoboe kufika kule ambako wao walikuwa wanatakiwa kufika, na ikiwa wamewahi kutoahidi pia harusi, bwana bwana, mambo naambiwa si mambo. Na moja kati ya jambo ambalo tulitegemea pia kuliona kwa siku ya jana usiku ni kumuona pia Kajala Masanja kwenye harusi ya ndugu yake wa karibu, shangazi yao huyu, na ni moja kati ya mashangazi ambao wamekuwa karibu sana na familia ya Kajala Masanja. Sasa nimeona pia hapa Paula amempongeza, congratulations auntie, and Paula amekwenda mwenyewe. Unawezekana unajiuliza pia sasa kwenye jambo kubwa kama hili Kajala yuko wapi? Mtazamaji, ni mazito kidogo haya, lakini inahitaji kidogo upige moyo konde kama mtoto wa Kimakonde, yanajiita jeshi vile ambavyo hufanya. Unazo taarifa pia kwamba za awali tunazozisikia kwamba mwamba bwana akafumaniwa huko, mzee wa kikohozi Mr. Sigala Mioshi. Bwana, sasa sijajua imekaa vipi hii, na ikiwa tulikuwa tunawaona wote pamoja muda wote, tunasikia watu huko bwana wamegombana fumanizi na vitu kaa hizo hapo. Jeshi bwana, ulipata wapi hiyo time bro? Noma sana. Basi hivi ndivyo ninavyoendelea kukujuza mtazamaji. Imenibidi nivute pumzi kidogo kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa binadamu wachache sana ambao amekuwa akiliangalia kwa karibu penzi la Harmonize pamoja na Kajala, wakiwa na wenge pia kwamba hawa watu ni ajeniaje, vitu vinaweza kuhappen kweli. Bana, kama hutojali, watu wanaandika vitu bwana. Kuna ujumbe pia umenifikia hapa, so okay, sitapita nao mbele mbele huko. Wakati napita kwenye ukurasa wa Harmonize pamoja na Kajala, nilikuwa najaribu kuangalia hawa watu. Ni kuujuze tu kwamba moja kati ya kitu ambacho huenda soon tukakiona basi ni kuona Harmonize akiwa amemunfollow Kajala na Kajala akiwa amemunfollow Harmonize. Unajiuliza vipi kuhusiana na Range Rover mbili kali za bei ghali ambazo alizinunua Konde kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Kajala? Sijui, labda naye atapokonywa kama alivyofanyiwa Angela pamoja na Akili na Chidi, pamoja na Country Boy pia, kwa sababu zile gari zote unaambiwa zilibaki mjengoni. Bwana boss kubwa amekuwa anatoa gari ila wakati wa kuondoka zinabaki pale pale. Mtazamaji, siku ya jana Paula alikuwa amehudhuria kwenye harusi ya shangazi yake. Huyu ni shangazi ambaye pia amekuwa karibu sana na Kajala Masanja, ambapo watu wengi tulikuwa tunategemea muda wote tutamuona pia mama yake mzazi Kajala, na hiyo time tulikuwa tayari tuna taarifa kwamba vitu vimeharibika kwa upande wake nyumbani huko kati yake yeye pamoja na mwanajeshi wake. Na taarifa zikidai kwamba mwanajeshi bwana akafumaniwa, kwa hiyo hali si shwari kwa upande wake na yeye pamoja na Kajala, kila mtu ameshika 50 zake. Sasa Paula aliweza kuonekana peke yake pande hizo hapo, lakini baadhi ya watu wanasema kiukweli yeye pia alikuwa akionekana hayuko poa juu ya kile ambacho kinaendelea, japo alikuwa anajitahidi kujikaza kuonyesha furaha kwenye sherehe hiyo. Sherehe ambayo shangazi mtu pia ameshangazwa baada ya kuona mama mzazi wa Paula hajafika kwenye tukio lake zuri ambalo lilikuwa likifanyika kwa siku hiyo hapo ya jana. Sasa unafikiri ilikuwa na urahisi gani wa Kajala kufika hapo ikiwa penzi limeingia mdudu huku mjini? Oi, mwanajeshi bwana ameingia vitani kwa mara nyingine kwa stori ambazo tunazo. Sema tumpe muda baada ya kila kitu kuwa kinaenda, kwa sababu siku moja ni ndefu sana. Nafikiri leo tutaona kitakachotokea na kesho, ili uweze kujua undani wa haya mambo vile ambavyo yanakwenda. So bwana, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa wewe ambaye ulikuwa ni hater wa penzi la Hamo pamoja na Kajala, Furaha ni yako sasa hivi kwa hiki ambacho tunakujuza kwamba mambo yamekwenda mrama huko tunaposikia. Lakini kwa wewe ambaye unapenda kapo ya Hamo pamoja na Kajala, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu lolote linawezekana. Wanaweza kugombana na wakapatana vile vile, maisha yakaendelea. Mimi naitwa Samba. Make sure that unanitumia pia ujumbe wako na kuniambia pia kwamba kazi hizi ni mpya zinatuumiza sisi kila fulani huku, lakini kama zinakufurahisha pia make sure that tunaenda sawa. Kwani mimi nikisign out midai hapa kuna tatizo gani? Endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber. Mimi sasa na sign out.
Touch of Star.